Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko maeneo haya kwa sababu ya mambo mawili yaliyofanywa na ndugu zetu wa Haipotei Joga. Jambo ambalo kubwa sana wamelifanya ni la kutuwekea mashindano matukufu ya Qur'an, kwa sababu tupo katika mwezi wa Qur'an. Qur'ani ambayo imeshuka mnamo mwaka 611 AD, karne ya 7. Imeshuka ikiwa na wastani wa juzuu 30, sura 114. Kila sura moja ikawakilisha bismillah moja. Kwa sababu sura ziko 114, automatically bismillah nazo zitakuwa 114. Swali la kuliuliza, mbona sura moja katika Qur'ani haina bismillah? Zitatimia vipi bismillah 114? Mungu alishajua kuna watu watakuja kuhoji. Katika surati Namli Mungu akaika bismillah mbili, moja inaanza, moja ipo aya 30. Suleiman anaandika barua kwa Malkia Balkis. Barua inaanza kwa kusema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Zikatimia 114, aya 6236, maneno 76440, herufi 322,373.
Takbir!
Mungu akaijalia Qur'ani inatoka kulia inakwenda kushoto. Wasiokuwa pamoja na sisi wanasema haya sio maneno ya Mungu, kwa sababu tumezoea vitabu vyote kutoka kushoto kwenda kulia. Vipi maandishi ya Qur'ani yatoke kulia yaende kushoto? Wanasahau kulia kwenda kushoto ndio maumbile ambayo Mungu kayatengeneza. Hata wewe ulipokuwa tumboni kwa mama yako, wakati baba yako anafanya jimai na mama yako akikohoa mkoho mmoja, mamilioni ya spam yalikuwa yanazunguka mara saba kutoka kulia kwenda kushoto. Yani kwa Qur'ani tena Kiislamu Islamu. Hata waliotengeneza chupa, ili tupate chupa tupate uji ya machai, sharti kile kizibo cha chupa utafungua kulia utamalizia kushoto. Manake unafungua Kiislamu Islamu tena Kiqur'an Qur'an. Ili upate maji ya kunywa kwenye koki ya bomba yako, utafungua kulia utamalizia kushoto. Unafungua Kiislamu Islamu tena Kiqur'an Qur'an. Hata wana usalama barabarani trafiki wanakuambia ili uvuke kwa salama sharti utazame kulia kisha umalizie kushoto. Kwa hiyo unavuka Kiislamu Islamu tena Kiqur'an Qur'an. Vuka kidini yako uone. Sasa huu ndio mwezi wa Qur'ani, ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremkwa. Kwa nini tusijidai? Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Kwa nini? Huda linnasi wa bayinati minal huda. Chansi nyingine Mungu akatupa mwezi wa Ramadhani kwenu nyinyi masela wana. Maana kuna mijitu imefanya dhambi hata inasema nikitubia Mungu asamehe. Kabisa. Kuna masela hapa wamefanya dhambi hata Firauni hajawahi kufanya. Kabisa. Sheikh, kuna watu wamezini sana Sheikh. Kabisa. Na usione hao masela wanachezea chezea simu ukajua wao labda wanasoma Qur'ani, waongo. Au kwa wako FB hao wanatafuta watoto wazuri watongoze. Wao wanacheza na masela. Weka mwanabisha, chukua simu zao uone. Yaani wakiona picha tu wameapproach. Tunasikia wanacheka, wanajua. Kama kuna siku moja natoka Morogoro na shehe wangu mmoja, bahati mbaya kwenye profile ya FB yake kaika picha ya mkewe nzuri, akamweka, sio dhambi. Vijana wakaiona ile picha wakatia maneno. Mtu kaingia, mambo mrembo, Sasa mbona nikamrembo vipi? Nikamwambia picha hiyo. Kwa hiyo niitoe, usitoe tusome, mwambie poa. Akamwambia poa. Dakika 5 ikaingia message. Hivi Mungu kashawahi kuumba mtoto mzuri kama wewe? Kama Shafi mtu anatukana, akamwambia mwambie wewe unaonaje? Akamuuliza wewe unaonaje? Akamwambia wallahi wewe ni mzuri kushinda malaika. Nikamwambia mwambie asante, akamwambia asante. Dakika 5 message, umeolewa? Angalia alipotoka hapo, umeolewa? Nikamwambia maliza mada. Mwambie ndio nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Akamwambia mimi nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Jamaa likajibu hata nikiwa wapembeni hamna shida. Sasa mimi naendesha ile gari milima tena Morogoro, shehe na chati simuulizi. Tunakaribia Chalinze, ananiambia shehe, mbona unipi mrejesho? Akaniambia nakaribia kukubali. Nikamwambia futa, utakubali kweli wewe. Sasa mwezi wa Ramadhani kuleta somo manake kwenu nyinyi masela. Kwa nini? Inawezekana umefanya dhambi mpaka unajiuliza hizi dhambi zitafutika? Mungu anakwambia zinafutika. Kwa nini? Man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Wewe ukifunga tunasamehewa kwa imani, unasamehewa, sio mchezo. Kwa imani ni kwa kutegemea hata dhambi aina yoyote unasamehewa. Sio sasa kama yule mtu mmoja aliposikia unasamehewa, akishashiba iftari kama saizi hapa, anakimbilia msikitini kwenye feni, anafungua kwenye feni ndo analala tumbo wazi, afu anaanza ya tawabu bwana ina ayo, hakuna hiyo. Mungu haombi hivyo bwana, nyenyekee. Kwa hiyo tumeletwa katika mwezi huu wa Ramadhani tufutiwe madhambi yetu, tusemeni inshallah. Waislamu, maisha haya sio mafupi na tunakwenda kaburini. Nyinyi vijana wa Mtoni, mna vijana wengi kina Omari Malenga, Mungu awarehemu, ambao mmewaombea dua, kina Shamacho, Mungu awarehemu, mmewaombea dua, yaani wengi sana. Kina Haji Mbande hapo alikuwa mshikaji wetu. Kuna Ramadhani moja alikuwepo Haji Mbande, Mungu kamchukua, leo tumemfanyia dua. Mwakani tena inawezekana mimi au wewe ulipo hapo kafanyiwa dua. Sasa cha kukusaidia wewe, usikate tamaa, usifikirie umeiba mara ngapi, usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umefanya mabaya mara ngapi. Wewe omba msamaha kwa Mungu na Mungu atakusamehe, mambo yataisha. Mungu anaga bifu la kuendelea kama mimi na wewe. Mungu unamwasi leo, unamuomba msamaha na kusamehe. Cha msingi kuanzia sasa, tubu kwa Mungu wako, kwa sababu kuna siku tutayacha maisha haya, tutakwenda maisha ya akhera. Hakuna tutacholipwa isipokuwa tutachokifanya duniani. Tuseme inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana.